Tumetembelea mradi wa Dom. Mradi wa Dom unahudumia sasa hivi una wateja 500 na unahudumia watu kama 14,000. Sasa lengo la ziara yetu sisi ni kuipitia hii miradi ya jamii ambayo imeitumia pesa ya serikali, pesa ya wafadhili kupitia serikali yetu. Sasa kwa muda mrefu ilikuwa kama vile imeachwa, haina msimamizi, haina mtu wa kucoordinate. Kwa hiyo leo tumepita, tumewapa moyo, wanaendelea vizuri. Tunafanya mambo matatu hapa Dom. Moja, nimewaelekeza wapeleke maji kata nzima Makangarawe, ndio cha kwanza. Kwa hiyo kata nzima Makangarawe itapata maji kupita mradi wa Dom. Cha pili, nimekuta bili zao za maji ziko juu, wanachaji shilingi 1800 kwa unit, na kwa mujibu wa maelekezo ya EWURA bili ya maji ya Dar es Salaam na Pwani ni 1663. Kwa hiyo nimewaelekeza washushe bili kutoka 1800 hadi 1600. Na cha tatu, wale wateja wake wote walikuwa wako centralized hapa kwao. Kwa hata namna ya kuwafikia, kuwapelekea bili ilikuwa ni mpaka mtu aende agonge. Sasa kwa dunia ya sasa hivi hiyo sio sawa. Kwa hiyo nimewaomba wateja wale wote wa Makangarawe wataingia kwenye mfumo rasmi wa DAWASA, watakuwa wanapata bili kama wanapata bili wananchi wengine wa Dar es Salaam kwa kutumia SMS, kwa watakuwa wanalipa. Kwa ile gharama ya kufuatilia inapungua. Tupo kata ya Kitunda. Kitunda ina mradi kama hii miwili. Kuna mradi huu hapa unaitwaje?
Juabile.
Juabile, na kwa mradi wa Kitunda C. Hii miradi ilianzishwa miaka ya nyuma na DAWASA, lakini changamoto imekuwa kwamba hatukuwa hatui own, tumewachia nyinyi. Sasa matokeo yake ni kwamba imepeleka notion kwa wananchi kwamba maji hatupati, tunapata maji ya visima. Sasa kitu ambacho tunajaribu kuaddress kwamba hata maji ya kisima ni maji. Kwa haya maji yalichimbwa na serikali kupitia DAWASA miaka hiyo. Sasa kama tulivyokuwa kule Makangarawe Dom, na hapa tunafanya hivyo hivyo. Kwanza hapa hakuna treatment plant. Kwa hiyo maji wanapima baada ya muda fulani. Sasa ukikosa treatment plant maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haya maji yanaposafiri njiani yakikutana na wadudu yanaingia. Kwa hiyo ni hatari. Sisi tunapeleka dawa, kuna wanasema residual chlorine, yani kwenye dawa kuna reserve ya chlorine. Kwa hiyo mdudu akiingia anauawa. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba maji yetu yanafika kwa wananchi ni safi na salama. Kwa hiyo tumeamua kuziongezea nguvu hizi jumuiya zenu zipeleke maji. Kwa hiyo ombi langu kwenu kupitia ofisi yetu ya visima, mmoja na mpango wa kupeleka maji Kitunda yote. Lakini kwa upande huu tofauti na kwetu kutoka Makangarawe, tuna maji tunaleta kutoka Pugu. Kwa hiyo maji ya Pugu yataungana na maji haya. Hivi si hatutaifunga. Yataungana na maji haya kusambaza maji kata nzima ya Kitunda. Hapa tupo kata ya Mzinga. Kata ya Mzinga ni maeneo ambayo hakuna mtandao wa bomba za DAWASA, lakini kuna mtandao wa bomba za jamii. Kwa DAWASA sisi tutakachokifanya ni vitu vitatu. Moja, tunakuja kujenga treatment plant, chemba ndogo ya kuingiza dawa, kwamba maji yao yanapotoka yaende maji yana dawa. Cha pili, tutashirikiana na mwenyekiti wa kamati na management ya kamati kupanua mtandao. Kisima cha hapa ni kikubwa, kinaweza kudumia kata nzima ya Mzinga, lakini kwa sababu walikuwa na uwezo mdogo wa uwekezaji, wamehudumia eneo dogo. Kwa hiyo maji yako mengi kisimani, lakini yanafikia watu wachache. Kwa hiyo sisi tutasaidia kuongeza ile infrastructure.
Huu mradi
Wakati tunaupokea kabisa awali ulikuwa ni mwaka 2015, tarehe wafadhili watukabidhi tarehe 7 mwezi wa 9 2015, alafu makabidhiano yalifanyika tarehe 8 Disemba 2015. Wakati tunaanza tulikuwa na mteja mmoja kabisa, mmoja tu ambaye ni jeshi, kikosi cha jeshi la wananchi pale 511 Gongo la Mboto. Baada ya hapo tulianza na DP 8, tukaja tukapewa mradi wa Bombani ambao kulikuwa na vituo kama 29 hivi. Baada ya hapo tukaanza kuwaunganishia wateja mpaka sasa tumefika wateja 1200 sasa hizi tunavyoongea.